Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Urusi imekiri kusema kwamba haitoweza kuiacha Iran wakati ambapo Israel na Marekani zinapanga kulipiza kisasi baada ya makombora ya Iran ya Oktoba mosi. Ikulu ya Kremlin imesema haina nia ya kuiacha Iran kwani inakabiliwa na tishio kubwa la kushambuliwa la moja kwa moja na Israel. Washirika wa Iran, makundi ya wanamgambo wa Hamas na Hezbollah wameshambuliwa vikali huko Gaza na Lebanon mtawalia. Tunaendeleza ushirikiano na Iran katika nyanja mbalimbali. Tunakusudia kufanya hivi hii zaidi. Katibu wa vyombo vya habari wa Kremlin Dmitry Peskov aliliambia shirika la habari la CNBC siku ya jana Jumanne. Ili kuona jinsi Urusi inavyoweza kuunga mkono Iran, macho yote sasa yako kwenye mkutano wa kilele wa BRICS unaoendelea huko Kazan, kusini magharibi mwa Urusi. Urusi haina nia ya kuachana na Iran kwani inakabiliwa na mashambulizi ya moja kwa moja ambayo yanatarajiwa kutoka kwa Israel, na Israel imesema haiwezi kusamehe hili na imepanga lazima italipiza kisasi. Wakati huo huo, ikishirikiana na Marekani tayari imeshapata vifaa vya kufanya mashambulizi na Iran inakabiliwa na shinikizo huku washirika wake makundi ya wanamgambo wa Hamas na Hezbollah wakiendelea kukabiliwa na mashambulizi makali ya Israel huko Gaza na Lebanoni mtawalia, huku nao wakiendelea kufanya mashambulizi katika baadhi ya maeneo ya kambi za kijeshi. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran pia inakabiliwa na uwezekano wa moja kwa moja wa vita baina yake na Israel, hasa baada ya kisasi hicho, kwani imeshasema haitoweza kukubali kushambuliwa bila kuonyesha upinzani. Baada ya kuisaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine, wachambuzi wamekisia kwamba Iran sasa inatafuta malipo na usaidizi kutoka kwa Urusi katika saa yake ya uhitaji, ingawa hali hii inaweza kuchukua haina uhakika. Hata hivyo, ilipoulizwa na CNBC jinsi Urusi ilivyoona hali ya uhusiano wake na Iran wakati wa mvutano mkubwa katika Mashariki ya Kati na jinsi gani itasawazisha maslahi yake na ushirikiano katika kanda, Kremlin ilisema kwamba ina nia ya kuimarisha ushirikiano wake na Teheran na huenda ushirikiano huo unakuja kwa kasi na utaweza kuimarika zaidi. Tunaendeleza ushirikiano na Iran katika nyanja mbalimbali. Tunakusudia kufanya hivi zaidi, katibu wa vyombo vya habari Dmitry Peskov na msemaji wa Kremlin alieleza CNBC. Alisema zaidi kwamba ushirikiano huu hauelekezwi kwa njia yoyote dhidi ya nchi ya tatu. Alisisitiza katika maoni yaliyotumwa kwa barua pepe yaliyotafsiriwa na Google kwamba hakuna njia ya moja kwa moja iwapo Iran itaomba msaada wa Urusi dhidi ya Israel. Hii inamaanisha kwamba endapo Urusi itaombwa msaada kwa ajili ya kusaidiana na Iran hasa baada ya mashambulizi ya makombora ya Israel, ni wazi Urusi itashiriki moja kwa moja katika vita hivyo. Urusi ni mshirika wa karibu wa Iran, lakini inabidi kusawazisha kwa uangalifu idadi ya ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi katika Mashariki ya Kati. Ni mojawapo ya nchi chache ambazo zimedumisha uhusiano mzuri na Iran na Israel licha ya uadui wao, na vilevile wahusika wengine wakuu katika eneo kama vile Saudi Arabia, Syria na Falme za Kiarabu. Peskov alisema kwamba Urusi inadumisha mazungumzo ya pande zote zinazohusika katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Uhusiano wa Moscow na Teheran bila shaka umebadilika tangu Urusi ilipovamia Ukraine mnamo Februari 2022. Hata hivyo, Iran imeripotiwa kuipatia Urusi ndege zisizokuwa na rubani za Shahed, na njia mojawapo ni hivi majuzi ambapo inadaiwa kwamba makombora ya masafa mafupi yamepelekwa huko nchini Urusi kutumiwa dhidi ya Ukraine badala ya teknolojia ya kijeshi na vifaa kutoka Moscow ambavyo vimepelekwa huko nchini Iran. Mataifa hayo mawili yanakana kuwepo kwa kubadilishana silaha wakati wa vita vya Ukraine, lakini yote mawili yameidhinishwa vikali na mataifa ya Magharibi kutokana na hilo. Hata hivyo, ni yamewekewa vikwazo na mataifa ya Magharibi na ni kutokana na nchi hizo kupeana silaha. Wachambuzi wa mambo wanaiambia CNBC kwamba Iran inahitaji zaidi sasa kuliko wakati mwingine wowote kwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi na ujasusi wa kijeshi kugundua na kujilinda kutokana na Kutokana na mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel ambayo imeapa italipiza kisasi hicho. Hii ni kutokana na shambulio la kombora la ballistic la Iran kwenye ardhi yake mnamo Oktoba mosi. Ulipizaji kisasi bado haujafanyika na hatujui malengo au wakati wa mashambulio Israel imeapa itakuja na itafanyaje, ingawa ilihakikishia Marekani kwamba haitalenga maeneo ya Iran ya nyuklia au maeneo ya uzalishaji wa mafuta. Baada ya Hizbullah inayoungwa mkono na Iran kudai kuhusika na shambulio la ndege isiyokuwa na rubani wiki iliyopita iliyolenga makazi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, alisema Iran na washirika wake ambao aliwaita mhimili wa uovu watalipa gharama kubwa kwa jaribio la mauaji. Maajenti wa Iran ambao walijaribu kuniua mimi na mke wangu leo Jumamosi walifanya makosa makubwa, alisema katika taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa wa X baada ya ndege isiyokuwa na rubani kushambulia nyumba yake Bwana Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel. Hii haitanizuia mimi na taifa la Israel kuendeleza vita vya uamsho dhidi ya maadui zetu ili kuhakikisha usalama wetu kwa vizazi. Nawaambia wa Iran na washirika wao katika mhimili wa uovu, yeyote atakayewadhuru raia wa taifa la Israel atalipa gharama kubwa kwa hilo, aliongeza Bwana Netanyahu. Mkataba wa kimkakati wa Urusi na Iran ili kuona jinsi Urusi inavyoweza kuunga mkono Iran. Macho yote sasa yapo kwenye mkutano huo wa BRICS unaoendelea Kazan, kusini magharibi mwa Urusi. Hapo awali kundi lililoundwa na nchi zinazoendelea kiuchumi za Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Shirika hilo sasa limepanuka na linajumuisha Iran miongoni mwa nchi chache kutoka nchi zinazojulikana kama Global South, tofauti na zilizoendelea kiviwanda. Inatarajiwa sana kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian wanaweza kutia saini makubaliano ya ushirikiano ya kimkakati na mkakati zaidi uliopitiwa kwa kina katika mkataba huo, kuashiria kwamba wataongeza ushirikiano katika maeneo kadhaa na uwezekano wa ngazi ya kijeshi. Tarajia kuona dhamira ya ushirikiano wa kiulinzi unaoweza kuwa na maneno yasiyoeleweka na yasiyoeleweka zaidi kwa watu wa Magharibi na ya makusudi na maandishi yanayodai uwiano wa Urusi na Iran dhidi ya ajenda ya uchokozi ya Magharibi. Burcu Ozcelik, mtafiti mwandamizi wa usalama wa Mashariki ya Kati ya usalama wa kimataifa, alieleza. Hata hivyo, amesema katika maoni yake yaliyotumwa kwamba ni muhimu kukumbuka wasikilizaji wa aina hizi za taarifa ni ujumbe wa Marekani na washirika wake kuhusu kuongezeka kwa ushirikiano mbadala na wakati huo huo kilio cha maandamano kwa kusini mwa ulimwengu dhidi ya uongozi wa mamlaka uliowekwa na usalama wa Umoja wa Mataifa, baraza litabainisha. Ozcelik alibainisha uhusiano kati ya Moscow na Teheran kuwa ni ule ambao wote wamefungwa katika muungano wa urahisi unaoendeshwa na mbinu unaoendeshwa na maslahi. Wote wawili wanafanya ujanja kwa njia mbalimbali ili kupunguza hasara za kijeshi, kisiasa na kiuchumi katika sinema zao za migogoro na kupunguza uvamizi wa maslahi yao ya kuvuka mipaka, alibainisha. Hata hivyo, Urusi ipo tayari kuhakikisha inailinda Iran dhidi ya makombora ya Israel na iliwahi kuonya juu ya Israel kulipiza kisasi katika nchi ya Iran hasa baada ya kile kilichotokea Oktoba mosi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Serikali na mamlaka za Urusi zinasema zipo tayari kuilinda Iran dhidi ya makombora ya Israel ambayo inapanga kuyarusha kama sehemu ya kulipiza kisasi. Na wakati huo huo Marekani tayari imeshapeleka wataalamu wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kisasi hiki kinalipizwa ipasavyo. Basi mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mambo mengi ya ulimwengu.